Dunia ina mambo na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huu ni msimu wa siasa na kila kona kuna vituko na mbwembwe. Shaib Masaula ni Mtanzania na kama unatumia barabara ya Mandela karibu na makutano ya barabara ya Nyerere, basi utakuwa umekutana na tukio hili kama anavyosimulia Halima Kiondo.
Bendera ni ishara ambayo huonyesha uhalisia wa nchi. Ndiyo maana kila taifa lina aina ya bendera yake au kukabidhiwa watu fulani ambao huenda kushiriki jambo katika nchi nyingine, na wengine hupenda kujichora kwa kuonyesha uzalendo. Huu ni msimu wa siasa, na katika siasa utasikia hili, utasikia lile, lakini tumepata kuona kila ifikapo wakati wa siasa, mtu huyu huonekana na bendera au bango linaloashiria chama fulani. Je, unataka kujua alianzia wapi na ni nani? Huyu hapa.
Jina langu mimi naitwa Shaibu Masaula, natoka wilaya ya Masasi, Lulindi, mkoa wa Mtwara. Nimefika hapa Dar es Salaam, nikawa nimeishi Kiwalani, nikawa nimetoka Kiwalani nikaenda kuishi mkoa wa Pwani Mwandege, ndio ninakoishi mpaka sasa hivi. Mimi dada yangu ndio tukwambia, mimi kwanza sikuanzia 2010 kwenye kafu. Mimi nilianzia ndani ya CCM 95 na 2000 nikame, lakini baada kuona CCM ahadi zao zilizokuwa za hewa nikaachana nao CCM, nikaingia chama cha kafu 2002 mpaka sasa hivi niko kafu, unaona. Lakini leo hivi tumejiunga vyama vinne vyote, tumekuwa kutengeneza ukao, ni umoja, ni vizuri sana. Tena viongozi walivyokaa ni kufikiria hivi ili tuing'oe CCM, kwa sababu ahadi za CCM ni za uongo.
Ukimwangalia machoni ni mtu mwenye furaha tele na kitu anachokifanya akiwa barabarani kutwa nzima, huku jua na mvua vinapojitokeza haoni shida yoyote, huona sawa. Baadhi ya wengi huona kwamba ni mtu anayekimbia tu kama aliyerukwa na akili, lakini hukimbia huko ameshika bango lake lenye picha ya mgombea urais anayewakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa kupitia vyama vinne vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Ni katikati ya jiji la Dar es Salaam na shughuli kadha wa kadha zikiendelea, na hapa ndipo anapozikita bendera hizo, hazichukuliwi na mtu, hushinda kutwa nzima. Bwana Shaibu anasema anafanya hivi lakini halipwi na mtu yoyote wala chama chochote. Kwa wale wanaodhani anasema ni fikra zao.
Hii kazi mimi silipi na kiongozi aina yoyote silipi, ila mimi nimejiamulia tu kuwa nafanya hii kazi kwa mapendekezo ya kwangu mimi, na mimi napenda mabadiliko kama vijana wenzangu kule wana sport sema nafanya kazi hiyo ili tupate mabadiliko, kwa sababu unapofanya wewe mwenzetu, kijana mwenzetu, unatupa nguvu na sisi tuwe tubadilike, tufanye mabadiliko. Kwa hiyo ndio kazi hii ndio naifanya.
Hawa ni baadhi ya wananchi, wanamtazama vipi Shaibu Masaula?
Kwa huyu bwana mimi ninavyozungumzia kwamba vijana tunaonyesha jinsi gani tulivyohamasika na uchaguzi wa mwaka huu, na ndio maana kijana mwenzetu ameamua kuhamasisha zaidi watu waelewe kwamba tunataka mabadiliko.
Huyu tuseme ni mwanachama wa chama cha Kafu Chadema, yaani muungano kama mtu wa Ukawa. Kwa hiyo anaweza hapa anakaa toka asubuhi mpaka jioni, anafurahi, mambo yake ndio hivyo, kila siku anapiga, yani kama kampeni vile.
Na huyu akaja na mrengo tofauti katika suala zima la afya.
Ni kweli, lakini pia kushinda kwenye jua na yale mazoezi anayofanya sana sana, kikubwa zaidi anakunywa sana maji, na wakati wa chakula utakuta analetewa chakula pale, anamaliza kula chakula, anaendelea na kazi. Lakini pia ndio moja ya mazoezi, na hamna mtu ambaye anamweza kwa mazoezi yule bwana.
Kila uchaguzi unapofika, vioja na mambo mengi hujitokeza kila pembe ya Tanzania, ambapo hiki si kichekesho bali ni ubunifu. Ndipo msemo usemao kipendacho roho hula nyama mbichi na mgagaa na upwa hali wali mkavu. Je, anatarajia kuacha shughuli hii?
Mimi nilishapiga simu mpaka kwa mzazi wangu, nikamwambia mzazi wangu mimi nimeingia katika mchakato wa mazingira ya kwa kufanya kampeni. Asema wewe ingia kwenye kampeni na sisi, hata sisi huko sisi tunataka mageuzi sasa hivi.
Shaibu anasema baadhi ya vijana humwona kama anacheza na kufanya kitu kisichokuwa na maana, ila yeye anajua analolifanya katika siku zote amkapo. Shaibu Masaula ni baba wa familia ya watoto watatu, huamka saa 10 asubuhi kisha kufika eneo lake saa 12 na malizapo shughuli yake huondoka muda usiotofautiana na asubuhi, akianza safari ya kurudi nyumbani na vitu vyake. Alianza kufanya jambo hili mnamo mwaka 1995 na CCM hadi sasa na Chadema.
Ama kweli huu ni mwaka wa uchaguzi, lipo neno analopenda kutumia wahenga, asiyekubali kushindwa si mshindani. Yote haya yanasubiriwa Oktoba 25 ambapo Watanzania ndio wenye jukumu kubwa la kutekeleza hilo. Kutoka Dar es Salaam, Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.